Mapema, kiwashe bila stress, bila kukosa. Azam TV, burudani ni kwa wote. Ngenga za siasa zinafuata hapa na Samson Charles. Nikukumbushe tu kwamba ngenga za siasa pia zipo live kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube wa EastAfricaRadio. Karibu sana.
Karibu sana tukiendelea na ngenga za siasa kutoka pale ambapo tulijadili siku iliyopita.
Karibu sana, tukiendelea na ngenga za siasa kutoka pale ambapo tulijadili siku iliyopita tukiangazia, je, Chadema itaweza kuhimili mikiki mikiki? Chadema ikipitia katika mikiki mikiki bwana ya kisiasa, kufungiwa, huyu haruhusiwi kuongea kwa masuala ya kushiriki uchaguzi bla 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 na kadhalika, itahimili mikiki? Ndani ya ngenga za siasa hapa, wanaokwenda kupiga ngenga za siasa wanatoka humo humo Chadema pamoja na CCM, ambapo kwa upande wa CCM yuko Antipas Pamba kada CCM, lakini Oliver Gerard Kisaka mwenyekiti wa Chadema jimbo la Korogwe vijijini naye yupo kutetea hoja zake. Mimi ni Samson Charles.
Kikiwepo pale hata hiyo NLD sijui nini, vyote hivyo vipo.
Hata NCCR ipo.
Kilichoua CUF ni kitu gani?
Internal conflict.
Kilichoua CUF ni kitu kimoja, kwamba viongozi wake wa kitaifa walikuwa compromised na serikali. Badala ya Lipumba kusimamia maslahi ya wananchi, alikuja kuwa anafanya kazi za serikali. Kwa hiyo akaupoteza ule ushawishi kwa watu. Kwa hiyo watu wakahama kutoka kwenye kuamini CUF wakafikiria kuamini kitu kingine. Na wale watu wa Maalim Seif ambao bado walikuwa wanaamini kwamba wanaweza wakafanya sasa ngoja kwanza.
Naomba niulize swali wakati najibu.
Wewe ni CCM, mimi ni Bazecha. Sasa wewe umeongea nimekusikiliza.
Ndio maana nimeomba kuuliza swali.
Sasa na wewe swali lako lihifadhi.
Labda usikute swali lake linarandana kwenye hizi point.
Sawa, lakini sawa, ngoja nimruhusu aulize swali, lakini ningependa alihifadhi.
Ehe.
Mbona mimi nimehifadhi na kwa hiyo nakuruhusu
Aha.
Sawa, sawa, endelea.
uliulize. Alafu baadaye tukiwa tuna flow, mwache mtu aogelee vizuri, usimvute.
Sawa, sawa. Au sio?
Uliza,
Endelea.
Uliza tu, nimekuruhusu, uliza.
amekuruhusu.
Okay. Swali langu la msingi. Sawa. Anasema Lipumba aliacha kufanya kazi za CUF, akafanya kazi za serikali. Atueleze Lipumba alifanya kazi za serikali zipi?
Sawa, basi huko ndio unisikilize maelezo yangu. CUF ilikuja kugawanyika kwa sababu kwenye vyama vya siasa kwa nchi za Afrika kuna vyama ambavyo tena kuna kiongozi wangu mmoja anasema ni vyama vya kwenye flash. Sawa? Ni vyama ambavyo unajua tuna usajili wa zaidi ya vyama 20 Tanzania.
Vipo kwenye flash.
Lakini wewe ukiacha Chadema, ukiacha CCM, ukiacha labda ACT, tuseme kuna vyama vinavyoonekana kama vitano.
Vitano.
Hivi vyama 15 uliona lini wewe vikifanya mkutano wa siasa?
Hapana.
Ulishawahi kuona vinafanya kazi za siasa?
Hapana. Hapana.
Umeshaona vina mkutano mkuu labda kwenye ukumbi Mlimani City vinachagua viongozi wa taifa? Umeshawahi kuona? Tunaviita vyama vya kwenye flash. Kwa nini? Haviwezi kwenda front kupigania maslahi ya wananchi. Vyenyewe vinataka kwenda kuonekana kwamba serikali na vyama vya upinzani ni vingi, vimesaini kanuni za maadili, zimefanya hivi, vimefanya hivi, kuwadanganya wazungu na wahisani kwamba tuna multi-party democracy. Umeelewa?
Ndio.
Lakini kimsingi ni kwamba ukiangalia vyama vya siasa vinavyofanya vyenye purpose ya kusaidia na kupigania wananchi ni vichache, ikiwemo Chadema. CUF aliacha, Lipumba alitekwa na serikali. Ndio maana Maalim Seif alivyoona kwamba Lipumba hatuendani naye akajengua, akawa na msimamo wake na watu wake. Na ndio maana wale wakaangalia kwamba tunaweza tukaenda chama gani ambacho kinaweza ikaendelea kupigania maslahi ya wananchi. Wakaenda ACT Wazalendo. Ninavyozungumza ACT ni moja ya vyama vikubwa vya siasa nchini. Vinapambania wananchi. ACT wako kila sehemu. Kwa hiyo Chadema, viongozi wetu wakuu kwa sasa, kwa mfano kwa sasa tuna Heche, tuna Lissu. Wakiacha zile ajenda za kupambania wananchi, wananchi wakiwadharau, chama sasa hapo kinabaki vipi?
Hata kama kitafuta, hata kama kinanyima ruzuku kama ilivyoonekana, kimezuiliwa shughuli zake, hata kama
Sasa hizo umesikia? Kwa mfano nataka nikwambie, swala la ushawishi ni swala pana sana. Tulikuwa tunafanya mikutano nchi nzima kwenye operation yetu ya no reforms no election. Mimi kwenye kanda yangu ya kaskazini nimeshiriki mikutano yote na timu yangu. Nilikuwa timu ya Mheshimiwa Heche makamu mwenyekiti. Kila tulipokuwa tunaenda, tulikuwa tunapata watu ambao wewe huwezi kujua wanatoka wapi. Umeelewa? Tumefanya mkutano kwangu Korogwe. Watu wametusikiliza masaa yote na mvua inanyesha. Tulichozuia sisi ni maiki isiingie maji. Viongozi wote tumeloa. Ule ni ushawishi. Wale watu kuna kitu wanataka kukisikia kutoka kwetu.
Unasikia no nani?
Umenielewa? Sijamaliza. Kuna kitu tunacho wanataka kukisikia. Wanatuona kama serikali mbadala. Wanatuona kama mkombozi wao.
Ndio maana mtu anaamua aweke simu kwenye nailoni, aweke mfukoni, lakini aendelee kunisikiliza nikihutubia.
Okay.
Kuna jambo lina ushawishi. Siku nikupoteza huo ushawishi, mimi siwezi kuwa tena chama cha siasa.
Ambacho yeye anasema sasa
Tumepoteza. Kama tungepoteza huo ushawishi leo, serikali kwa nini simkamate Maalim Seif ikamtia nani, I'm sorry, simkamate Lipumba ikamfungia, ikampa kesi ya uhaini sasa hivi? Kwa nini Lipumba yupo hayupo?
yupo.
Chama cha CUF kipo hakipo?
Kwa nini
Kipo.
One minute. Kwa nini serikali haihangaiki na Lipumba sasa hivi?
Ni maswali yake haya.
sasa hoja ya msingi?
Kwa nini haihangaiki na Lipumba? Bado sijamaliza. Haihangaiki kwa sababu he is nothing. Hana ushawishi. Chama alishatumika na serikali to the maximum. Wakamaliza, wakakamua, wakamtupa pembeni. Wanahangaika na Lissu kwa nini? Ana ushawishi, chama chake kina ushawishi. Na nikwambie kitu kimoja. Tusingekuwa hatuna ushawishi, tungekuwa tumekufa. Mwenyekiti wetu asingepewa kesi ya uhaini, tusingezuiwa ruzuku yetu, Mahakama Kuu isingesema tusifanye shughuli za kisiasa kwa sababu yoyote. Tungeachwa twende huru. Umeelewa? Tuna jambo, ndio maana tunazuiwa.
Sasa bahati mbaya sana mwenyekiti Kisaka anataka kutuaminisha kwamba ushawishi ndio umempa Lissu kesi, kitu ambacho ni uongo.
Kisaka.
Ukifuatilia majalada ya mahakama hakuna sehemu Lissu anashtakiwa kwa kuwa na kesi ya ushawishi. Hiyo tunataka tuiweke Watanzania waelewe.
Amekuuliza ile swali kuhusu hiyo ni sawa. Hiyo ni sawa. Amekuuliza kwamba mtu kama Lipumba, mtu kama David Mwaijojele wa CCK
Sasa hiyo moja namependa, nataka niijibu hiyo hoja. Ndugu Kisaka ameeleza kwamba kwanza ameeleza Lipumba ametumika, na wakati huo huo nilimuuliza swali la msingi atueleze Lipumba ametumika kwenye nini, lakini katika majibu yake hajaeleza.
Haya basi, naomba nikujibu.
Mimi sijasikia kwamba alitumika hivi.
Naomba nikujibu hilo.
Umenielewa?
Naomba nikujibu kabla sijalisahau na kabla hujapata haki yako ya majibu. Ngoja nikujibu sasa. Nimetoa mfano nikasema tunavyo vyama 20, maybe 20 plus or minus. Sawa? Katika hivi vyama nimeuliza mezani, ni vyama vingapi nyinyi mnaona matangazo yake kwamba leo kina mkutano, leo kina hili, kina ni vichache, 6 au 5, sio? Kwa nini 6 au 5? Unajua kuna katika vyama vilivyobaki kuna vyama ambavyo kwenye mapokezi ya mwenge vinaenda vinavaa, yani yeye ni mpinzani, anakwenda kwenye shughuli za CCM alafu anavaa shati la Samia. Huyo ni mpinzani. Kitenge cha Samia. Umenielewa? Sikiliza sasa. Tunawapimaje hawa watu? Tunawapima hawa watu kwa activities zao kwenye jamii. Yaani ili chama cha siasa kiexist lazima kiwe na activities. Umenielewa? Activities ni kama nini? Ni kama kupambania, kukemea. Kuna mambo mengi sana yametokea kwenye serikali hii ambayo sisi kama wapinzani ni jukumu letu kukosoa, kushauri, umenielewa? Na wakati mwingine kuonya. Hivyo 15 vingine hata sivijui majina. Umeshawahi kuona lini vinaita press conference?
Sasa nataka nitoe majibu.
Naomba nimalizie. Naomba nimalizie. Umeshawahi kuona lini vinaita press conference?
Umepata muda mrefu sana.
ana haki yake fulani hivi.
Nakuja kwenye hoja yake, ana haki yake, sio fulani ana haki yake. Namjengea msingi ili nimjibu hoja ya Lipumba. Kwa hiyo Lipumba baada ya Maalim Seif kuona kwamba Lipumba anatoka kwenye purpose ya kuanzishwa kwa CUF, hakemei, hatetei wananchi. Sawa? Anasaidiwa na serikali.
Ametumikaje?
Ndio huo.
Hebu jibu hapo.
Unajua mgogoro wa ni kwa sababu gani Maalim Seif ameacha, aliondoka CUF akaenda ACT? Ni kwa nini? Unajua? Wewe kwa umri wako unajua?
Conflict kubwa ilikuwa ni nafasi ya uwenyekiti.
Sasa nafasi ya wenyekiti, nafasi ya
Ndio maana nasema vyama hivi
Ambayo alishasema hata shiriki
wenyekiti
internal
tena.
ambayo sasa
conflict ndio tatizo
Aliikana.
nafasi ya wenyekiti, sikiliza,
kubwa. Sawa?
Ambayo msajili akamtambua.
ambaye
Ndio
Na sasa nasema internal conflict.
na polisi wakaweka ulinzi kwenye ofisi za CUF kwamba Maalim Seif asifanye nini?
Umenielewa vizuri?
Asije. Lakini wananchi wakiwa wanamtaka nani?
Umenielewa vizuri?
Maalim Seif. Kwa hiyo ukiona mahali pana uwepo wa polisi na wanakulinda peaceful, my brother.
Hoja sasa iko hivi, polisi wana wajibu wa kulinda chama chochote. Kwani Chadema ilivyokuwa inafanya uchaguzi Mlimani City, polisi hawakuwepo?
Pale palikuwa na conflict pale CUF Buguruni, sio hapakuwa na uchaguzi, uchaguzi ulishaisha.
Polisi hawakuwepo.
Lakini watu wamesema wewe tu umeshindwa toka.
Polisi hawakuwepo.
Umeelewa?
Umenielewa vizuri?
Wewe umeshindwa toka.
anasema Chadema mlilindwa pia Mlimani City.
Hatukuwa na conflict, tumemaliza vizuri.
Sasa ndo nataka nieleze.
Tumefanya uchaguzi ambao hawa hawawezi kufanya. Hawawezi kufanya uchaguzi kama huo.
Ametoa hoja kwamba wakati huo Maalim Seif
Juzi mwenyekiti wao amekuja na jina mfukoni. Hamna mambo ya kusema tunafanya uchaguzi wala nini.
Maalim Seif ana mvutano na Profesa Lipumba. Yeye ameeleza kwamba polisi walikuwepo.
Ndio nimemuuliza polisi hawakuwepo Chadema juzi wakati wanafanya uchaguzi.
Ngoja nikueleze, ngoja nikufafanulie existence ya polisi.
Sasa nataka nirudi kwenye hoja.
Sikiliza,
Naomba unipe muda wangu wa kuzungumza wa msingi.
Ngoja achukue.
Hoja ya msingi ni kwamba vyama hivi vya kisiasa sio vigenge.
Lakini usije ukasahau hoja alizozijenga Chadema haitakufa
Sio vigenge.
haitakufa, haiwezi.
kama imetokea wakati unajenga.
Ndio narudi kwenye hoja za msingi.
Haiwezi.
Ndio narudi kwenye hoja za msingi.
Haiwezi kabisa, haitakaa kife na kufaje.
Sawa. Vyama vya siasa lengo lao la kwanza na la msingi ni kushika dola.
Kushika dola. Kingine.
Sawa. Ili ushike dola, sawa, unakwenda kupitia uchaguzi. Uchaguzi ndio umebeba 75% ya siasa. Umenielewa vizuri? Katika mazingira ambayo tunayo Chadema ambayo inakumbwa na internal conflict, changamoto za ndani. Tunayo Chadema ambayo inasimamishwa shughuli za kisiasa kwa siku 14 kwa sababu ya kada wao kushitaki. Tunayo Chadema ambayo inashitakiwa na makada wao wa ndani kwa kufanya mgawanyo wa mali za chama chao usio sawa kati ya bara na visiwani Zanzibar. Tunayo Chadema ambayo hivi tunavyozungumza haitashiriki uchaguzi. Unafikiri Chadema itakuwa nini kama si jukwaa la wanaharakati wanaoongozwa na watu kama kina Maria Sarungi, Mange Kimambi? Na ndio maana nguvu ya kupropeli chama hichi kwa sasa hivi imebaki mtandaoni na kwa wanaharakati.
Ambapo wamewazidi mtandaoni.
Tumehitimisha hapo siku ya leo, tutaendelea tena. Kumbuka unaweza ukaniandikia pale Instagram na Facebook, hata kwenye X ukaja inbox tukachati kupitia jumbe za maandishi, ukaniwekea namba yako ya simu alafu nikakutafuta bwana, kama wewe ni mwanangenga na unapenda kushiriki ngenga za siasa popote pale ulipo.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Maoni binafsi ya wanangenga wenyewe, sio mtizamo, sio mtazamo, sio maoni wala sio msimamo wa kituo hiki, kipindi wala watangazaji wa kipindi hiki. Ndio maana tunakushauri na wewe pia upate nafasi ya kuja kupiga na wewe ngenga zako. Ukiona hivyo pia unaweza ukatoa maoni kwenye ukurasa wetu wa YouTube ambapo tunakuwa tupo live kabisa pale, na wewe pia ukawa umepiga ngenga zako kwenye mfumo wa maoni kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Sisi tupo mpaka 3 kamili za asubuhi, dakika ni 26 baada ya saa 1 kamili. Maoni yako ni mengi kwelikweli kupitia namba yetu ya 0683802966. Alex Jeremia Kayunga au Baba Godi kutoka Watata Classic Vingunguti, Dar es Salaam, anasema upinzani wa vyama hakuna Tanzania, tusiongopeane. Haya, asante kwa maoni yako. Lakini pia huyu anasema hivi kaka. Haya, sawa, asante kwa maoni yako pia. Rajabu Almasi wa Sepuka Itala.